Nionyeshe show ya Mwambino aliyevunja rekodi tukasema yes, Mwambino umetufutia aibu ya Burna Boy na Wizkid. Iko wapi?
Uone kwenye Instagram yake?
Instagram. Instagram mimi ningichukua basi na edit tu hapo. Sio kwa ubaya. Ana uwezo wake. Ana sifa zake. Lakini hizi sifa ambazo wewe unataka tumpe ana. Taifa lipi Mwambino ambaye tumeona kabisa amevunja rekodi?
Wewe huone?
Lipi? Harmonize mara mwisho amevunja rekodi hapa, au kuonesha show alipiga Marekani? Babu vipi wewe? Babu, mimi nakwambia hivi, sawa bana, nyinyi mnafanya vitu hivi na muangalie, sawa? Wapi? Sio Marekani? Alafu sasa hii miaka mitatu nyuma. Hii hapa.
Hii ni show ya nani?
Simu huyu si Harmonize huyu au unafikiri nani huyu? Wewe uikumbuki? Wewe uikumbuki, tulipigia sana interview. Wewe uikumbuki? Hii. Anyonyeshe Mwambino huko kipindi cha Awilo. Awilo miaka mingapi amepiga na collab? Na Ichimama.
Ah, Awilo.
Kupe kubamba. Mimi naongea kwa vitendo. Nionyeshe show ya Mwambino.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, tumeona mwanamuziki Harmonize ameweka wazi kwamba tarehe 1 mwezi wa 9, yani Septemba 1, au sio, anakwenda kukiwasha Toronto, Canada huko. Na maoni yanazidi kuwa ni mengi kwelikweli kwamba mwamba ndo ameanza sasa baada ya kufunga sasa mambo ya MS album ya muziki wa Samia. Harmonize sasa anakwenda kutoka nje ya Tanzania kwenye mataifa makubwa, anaanza tour zake sasa. Nini ambacho Dingano anatamani kuzungumza na Watanzania? Harmonize ameanza tour rasmi kabisa. Karibu.
Kwangu mimi sishangai mwendelezo wake.
Aushangae kabisa.
Kwa sababu pale alianza Diamond mwaka huu kachezea. Si ndio? Diamond kaenda kachezea pale. Mwambino alifeli. Alikiba kafaulu.
Pale pale Canada.
Pale pale.
Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye akienda taifa lolote anaondoka na kijiji, yani anavunja rekodi.
Wapi? Nitajie wewe. Kabla mimi sijakutajia, nitajie taifa lipi anaondoka na kijiji.
Diamond alienda Uganda akavunja rekodi, kijiji kikajaa, mwamba kaondoka na kijiji Uganda. Diamond akaenda Jerumani, nadhani mwaka huu Jerumani, Diamond aliondoka na kijiji. Diamond hajawahi kufeli kwenye show yoyote akienda kwenye mataifa ya watu nje.
Nionyeshe hapo show Diamond aliyevunja rekodi nje. Nini hujasikia? Usimuulize swali wewe. Nionyeshe show ya Mwambino aliyevunja rekodi tukasema yes, Mwambino umetufutia aibu ya Burna Boy na Wizkid. Iko wapi?
Uone kwenye Instagram yake?
Instagram. Instagram mimi ningichukua basi na edit tu hapo. Sio kwa ubaya. Ana uwezo wake. Ana sifa zake. Lakini hizi sifa ambazo wewe unataka tumpe ana. Taifa lipi Mwambino ambaye tumeona kabisa amevunja rekodi?
Wewe huone?
Lipi? Sio Mwambino tu, msanii gani hapa Tanzania hapa ameenda taifa la mbele tukasema yes, safari hii umetufuta kimasomaso. Yupi? Hebu kwa sababu sio Mwambino peke yake tu. Yupi?
Hata Harmonize hayupo.
Harmonize mara mwisho amevunja rekodi hapa, au kuonesha show alipiga Marekani? Babu vipi wewe? Babu, mimi nakwambia hivi, sawa bana, nyinyi mnafanya vitu hivi na muangalie, sawa? Wapi? Sio Marekani? Alafu sasa hii miaka mitatu nyuma. Hii hapa.
Hii ni show ya nani?
Simu huyu si Harmonize huyu au unafikiri nani huyu? Wewe uikumbuki? Wewe uikumbuki, tulipigia sana interview. Wewe uikumbuki? Hii. Anyonyeshe Mwambino huko kipindi cha Awilo. Awilo miaka mingapi amepiga na collab? Na Ichimama.
Ah, Awilo.
Kupe kubamba. Mimi naongea kwa vitendo. Nionyeshe show ya Mwambino. Aliyekunguta leo Marekani tukasema yes, Marekani imesimama, Mwambino anafanya jambo lake. Na hapo Marekani hapo ndo amekusanya watu wake wote kupiga na collab. Mwambino umeshamwona amevunja rekodi hata kupiga show tu Nigeria. Nigeria tu.
Hakuna.
Nigeria.
Hichi ni kwamba hakuna mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye alishawahi kwenda kupiga show Nigeria. Hayupo.
Kwa nini?
Sijui.
Wanaogopa nini?
Nigeria wana uwezo wenyewe.
Wewe umeoje hicho kitu? Uwezo wapi bana? Kila taifa linahitaji lipate vitu chetu tofauti tofauti.
Mbona watu wanaenda kupiga show pale?
Labda kwa mtazamo wako Dingano, ulishawahi kutafakari
Wewe kama mwandishi, sio mimi. Wewe nikuulize mwandishi, umeshatafakari kwa nini wasanii wote wanashindwa kupiga show pale Nigeria?
Nigeria pale?
Wewe si ndo mwandishi, si ndo mbebezi ya mambo?
Nigeria wanataka wazawa wenyewe ambao wanajua muziki.
Hamna. Mbona Wagana wanaenda kupiga show pale? Ghana, Black Sherif ameenda kupiga show wiki iliyopita kuondoka na kijiji pale.
Wa Ghana.
Kwa hivyo Coast mbona wanapiga show pale?
Kwa nini wa Nigeria hawaji kupiga show Tanzania?
Hatuna vitamin music ya sisi kwenda kupiga show kwao. Tunaimba nini sisi? Chomeka chomoa, lete karanga, utaimba nini kule wewe? Wenzako wanaimba maisha asilia.
Wa Nigeria.
Mziki wao kule ni biashara kama movie, kama mpira babu. Hamna mambo longolongo. Nakumbuka Tekno pamoja na Yemi Alade aliwaambiaje, imbeni mziki ambao watakiwa uende na maadili, msimbe mziki wenu mbovu, hamtaki acheni mziki. Wako wapi wasanii mpaka sasa hivi?
Tekno na Yemi Alade.
Wako wapi?
Tekno.
Wako wapi? Nakuuliza wewe, unawasikia sasa hivi kwenye media?
Yule wa rarara.
Wanaimba nyimbo zilikuwa za ajabu ajabu, wale walikuwa hawataki, kila wakiitwa basi hawataki, kila wakiitwa sasa nyinyi mnatuharibia system za mziki Ulaya. Njoo Burna Boy. Njoo Rema. Njoo Kina Lugha. Kaeni pembeni huko. Nyinyi mnajua sana. Hao ndo Nigeria. Wa Nigeria mziki wao ni uchumi, kama Brazil uchumi wao ni mpira. Basi. Sisi uchumi wetu ni nini? Mziki. Hamna. Mziki una majungu, mziki una vijembe, mziki wenyewe kwa wenyewe, mziki hawajui kuimba, wanapondeana wenyewe kwa wenyewe. Akipatikana mmoja kama Harmonize anajua kuimba, upeleke mziki mbali, anaonekana hajui.
Jomba nchumari kachinja ng'ombe.
Anizidi kibonge sijui bado sana, bado sana eh. Sasa bado utasubiri wewe bado sana sasa. Sababu mwenzako akienda Ulaya anaondoka na kijiji. Wewe bado sana kitambo hicho upo.
Nataka tufahamu kitu kimoja ambacho huenda mashabiki wakakipenda.
Kama
Unadhani kati ya Diamond na mwanamuziki Harmonize, mwanamuziki yupi ambaye ana ushawishi sana kwenye mataifa ya watu nje akienda, namna anavyopokelewa?
Harmonize. Harmonize. Na wewe mwenyewe shahidi.
Mimi sio shahidi, mimi sipo.
Wewe si mwandishi? Kwa nini usio shahidi? Nyinyi si mlikuwepo kwa Harmonize pale anachukua. Anashuka pale airport pale na tuzo zake. Au nyinyi mkuwepo?
Kwani bado unazungumzia tuzo zile tatu?
Si ndo mashahidi, si ndo nyinyi? Yaani nyinyi, yaani maana shahidi maana yake wewe unamfanya mtu wa kijijini ajue kuna taarifa fulani da. Au kuna tatizo.
Tunazungumzia mwanamuziki mwenye ushawishi Marekani na mataifa mengine Ulaya.
Mwenye ushawishi Harmonize. Harmonize. Mwanamuziki Afrika Mashariki na Kati au mwanamuziki wa Tanzania anayejua kuimba ngoma kwa Kiingereza mpaka Marekani akaenjoy. Harmonize mwanamuziki akienda mataifa ya watu, sawa bana, anashobokewa na hata akienda kwenye stage, sio bana, anaondoka na kijiji, ni Harmonize. Upo. Juzi umekuja hapa Diamond ameshirikishwa kwenye ngoma moja hivi, nimesikiza ile ngoma. Sasa kitu gani kimeimbwa mle ndani? Hivi wewe umetoka na nini kwenye ile ngoma?
Ile ngoma ya YG na Diamond.
Ina K ngapi mpaka sasa hivi? Wakati mwenyewe Diamond akitoa ngoma sana picha zile K zote zilizopata yule mwamba.
YG na Diamond.
Huyo Waitoni sijui YG huyo. Kaimba nini mle ndani? Ukiimba Kiingereza usibinye sauti. Kinataka kitoke lili.
Hebu binya tuone.
Nani abinya sauti? Mimi nabinya sauti, usimuona sauti la Kikongo ile. Sauti la Kinyamwezi, la Kimakonde. Linatoka hivyo hivyo la zege lake, au sio bana? Mambo mimi sina. Sawa. Ukiimba Kiingereza, imba Kinyamwezi. Harmonize ukiona anaimba Kinyamwezi, ukiona anaimba Kiingereza, anaimba, yani anaimba kama wa Marekani au anaimba kama wa Nigeria. Wala watu wakusikiza unaimba kitu gani. Mwambino kama unanisikiliza, unatakiwa ujifunze unavyoandaa show nje. Usiende kukurupuka kurupuka ukionekana wewe dunia inakujua, wewe inakujua hapa hapa Tanzania. Sawa. Sasa show inaenda kufanyika huko Toronto, Canada, si ndio bana? Tiketi zimeisha. Sold out. Ya mtu ambia Uganda sold out, kumbe uongo. Rwanda pale kwa nani sijui pale kwa Kagame akasema sold out, kumbe uongo. Unaona mwanaume huyu? Tunaenda kukimbiza wapi? Ulaya kwa wazungu tunaenda kuwaliza kule. Sawa?
Naenda kualiza.
Hello?
Bwana, tunazungumza kuelekea kwenye tour ama show hiyo ya mwanamuziki Harmonize ambayo anatarajia kwenda kuipiga siku ya tarehe 1 mwezi wa 9, kesho kutwa hapo. Harmonize anaenda Toronto, Canada kwa ajili ya kukiwasha huko ama kukinukisha. Harmonize anasema kwamba yeye hanaga dogo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana tukaona tufike hapa kwa meneja Dingano tuzungumze kidogo nini mtizamo wake kuhusu hiyo show ama tour ambayo Harmonize anakwenda kuifanya huko Toronto.
Kwa hata wasanii wengine wakienda kupiga show nchi za Ulaya wanatakiwa kwanza waangalie soko lao. Je, hii nchi inayoenda mimi na soko? Mimi nina soko? Kwa sababu kuna nchi zingine sio kwamba Harmonize kila nchi atakubalika. Kuna nchi zingine hawamuelewi. Maana soko lake pale alipo labda soko lake liko la Mario au soko lake labda liko la Rayvanny.
Au soko lake labda lipo kwa mtu mwingine, unajua zile. Ya kwa hiyo ndio kitu cha kujifunza, sio kuwa na wivu, hapana. Soko kama Harmonize alimleta mama Kizimkazi pale Mlimani City, basi na wao wajifunze vile, kwa nini Harmonize alimleta mama pale. Kwa hiyo na sisi tusifanye kitu chetu tukamleta mama. Ni kitu cha kawaida, na mama lazima aje kukusupport. So Harmonize peke yake. Ndio bana. Kwa hata nje unapoenda kupiga show lazima waangalie mimi soko langu liko wapi. Algeria soko langu liko wapi? Oman soko langu liko wapi? Dubai soko langu liko wapi? Marekani soko langu liko wapi? Canada. Nenda sehemu ambazo wewe unakubalika, kapige pesa rudi. Usiende kwenye nchi ambazo hukubaliki. Umeelewa sijui? Kwani Burna Boy alikataa kwenda kupiga show hapa nchi za Kiarabu hapa? Nchi za kifalme za Kiarabu.
Hapana.
Kawekewa bilioni 12. Asiende na baki hajaenda. Kwa nini? Labda naamini kwamba kile kilevi ndio kinamfanya yeye mpaka sasa hivi situmuone. Wewe unakuja vipi kumdharau na kilevi chake? Basi nyinyi bakeni na ushia wenu, mimi nibaki na ushetani wangu. Ni vitu vya kawaida kwa sababu ndo maisha. Na wote tunaenda kwa Allah. Sawa, lakini mtu amekataa kupiga show B12 kwa sababu tu asiende kuvuta hii, asivuta ile. Ndani ya masaa 8 tu, lakini mwamba kazikataa zile pesa.
Bilioni 12.
Kazikataa zile pesa. Akasema mimi hiki ndio kilevi changu na kabla mjanijua nilikuwa natumia hichi kitu. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Sio kwa ubaya. Allah ndo amempa utashi, amempa pesa, amempa jina, amempa na iko kilevi. Sawa bana. Wewe amekupa nguvu ya hiki na hiki na hiki, amekupa na nguvu ya utashi wa kitu kingine. Kwa hiyo kila mmoja hapa amheshimu mwenzie. Sio nije kupiga show kwako eti nisitumie kilevi. Why? Hiki kilevi mimi ndio kinanifanya dunia inijue. Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa wajifunze, haswa hawa wadogo. Wajifunze vitu vingi sana haswa kwenye mataifa ya nje kwa Harmonize na Rayvanny.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.